Yes, karibu sana, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Tuendelee kufollow, tuendelee kusubscribe, tuendelee kulike. Utajifunza mengi katika hii channel, utafunguliwa, utabarikiwa kupitia hii channel yangu ya YouTube. So please subscribe and follow to the end. Ni vizuri sana unapofungua video fuatilia mpaka mwisho ukaelewe ni nini mtu anazungumzia, ni kipi ambacho huyu mtu anajaribu kuelezea. Ina maana ukifungua tu video alafu wachie njiani, pengine Mungu ana ujumbe kwako wewe dada yangu, pengine Mungu ana ujumbe kwako wewe kakangu, lakini kwa vile umezoea kufungua video sekunde moja unakereka na ujumbe ulio pale, kwa sababu ni wa Mungu, unakereka, unataka vitu ambavyo ni vya kidunia. Ndugu yangu, unapotea. Jifunze kufuatilia masomo hadi tamati ili upate kueleweshwa kuhusu kitu fulani na utafunguliwa, na pengine ujumbe huu unakuhusu nawe kwa kupuuza kwako ama kwa kutotii sauti ya Mungu unajipata umeacha katika njiani, unajipata umefungua video unaacha, kwa sababu huyu mtu umemzoea tu, unashindwa kuconcentrate na ujumbe ambao ni wa muhimu kutoka kwa Mungu. You concentrate with this person. Na hivyo ndivyo watu wengi wanapoteza, na hivyo ndivyo watu wengi wanaenda katika kutrapiwa ama kushikwa mateka na mwovu. Please don't forget what I have said. Follow one on one and learn. Somo letu la last time ambao waliangalia part 1, I was trying to elezea kuhusu, I was trying to teach about prayer and fasting, but leo nitaongelea kwa undani, kiundani sana. Step 1 nikasema ninaongelelea kuhusu topic ya leo ni bado ninakugusia swala la kufunga na kuomba, maana wengi hawajui, wengi huingia katika mfungo pasipo kujua ni steps gani ama ni hatua gani ambazo yafaa mimi kama Mkristo nichukue ili mfungo na maombi yangu yakawe ya sahihi, ili mfungo na maombi yangu yakawe ya maana, ili mfungo na maombi yangu yakaguze Mungu na Mungu aweze kunijibu. Maana wengi wamecomplain, wengi nimewaona, wengi wanafunga, wamefunga masiku 40, wamefunga masiku 20, Mungu hajawahi jibu. Ni kwa vile mpendwa, unajua unapoingia katika kufunga na kuomba haujui hatua hizi, haujui unaenda katika njia ipi ili maombi na mfungo wako ukaweze kuwa wa muhimu, ukaweze kuwa wa faida kwako wewe unayechukua masaa au muda wako wote kufunga na kuomba. Karibu sana kwenye channel hii. Twende pamoja. Hatua ya kwanza nilikuwa nimezungumzia kuhusu yafaa ujue kwa nini unaingia katika mfungo. Yesu Kristo alipoanza kufunga, alipoingia kwa mfungo alijua kuna kazi mbele yangu. He wanted to begin his ministries. Vile alikuwa afanye kazi ama alijua kuna missions ambazo angefanya. Aliingia katika, Roho Mtakatifu alimwelekeza kuingia katika mfungo ili akakuwa strong, ili akapate nguvu ya kuanza kazi zake za mahubiri na mafunzo. We all understand the works of God, the works of Jesus Christ, what he came to do. He came to fulfill the prophecy of Isaiah. So aliingia kwa mfungo ili kazi zake kuanzia hapo zikaweze kuenda. Amen. Danieli, tukirudi katika kitabu cha Danieli, alifunga hiyo ya Yesu utasoma Mathayo. Ukisoma Mathayo, hizi Injili mpya, Mathayo, Luka, Marko na hii nyingine utapata hii haya maelezo ninayokuambia mpendwa. Kuwa mzoefu wa kusoma Biblia pia, jisomee mwenyewe neno ili uweze kuelewa, uwe na uelewa mkubwa. Kitu kingine ni kuhusu Danieli. Danieli aliingia katika mfungo ili aweze kuunderstand the vision, aweze kuelewa, aweze kuwa na maelewa mazuri kuhusu ile vision aliyoona, ile maono aliyoona. Amen. So alikuwa aingie katika mfungo ili Mungu amuonyeshe maana ya ile maono. Aliona tu maono lakini hakujua maana yake. So akachukua hatua ili afunge.
Mungu amclarifyie, Mungu amrahisishie, Mungu amuonyeshe maana ya ile maombi. Jua kwa nini unafunga, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, mpendwa, ni siku ngapi? Yesu Kristo alifunga siku 40. Danieli alifunga siku 21. We pia jua unaingia siku ngapi utakazo, ni muda upi? Usiseme siku moja nitaingia katika mfungo, siku moja ifike siku nusu haujakamilisha hata masaa ukaacha mfungo wako. Mpendwa, mfungo wako utakuwa wa hasara, hautakuwa wa maana wote. Unaposema siku 3 exactly, maliza siku 3 ili mfungo wako ukaweze kuwa maana. Yesu Kristo mwenyewe alipoingia siku 40 kufunga alimaliza siku zake 40. Danieli alimaliza siku zake 21. Hakuna Bibiliani tulipoambiwa aliacha katika siku ya 18 aliacha mfungo kwa sababu ya hii na hii. Katika siku ya 21 aliacha, ama siku ya 10 aliacha kwa sababu ya hii na hii. Hatujaambiwa kitu kama hiyo. So mpendwa, zingatia sana ni muda upi. Unapoweka muda exactly huo muda utumie huo huo muda, usiende nje wala usipungue wala usizidi. Kama ni 40 sasa unaamua unaenda 50. Hapana mpendwa, mfungo wako utakuwa ni wa hasara. Zingatia muda, muda wa kufunga, siku na masaa, siku na masaa, zingatia sana na mfungo wako utakuwa wa maana. Hatua ya tatu sasa, Roho Mtakatifu ninaomba niongoze, maana kwa akili zangu na uweza siwezi, ni uweza wake. Yeye ndiye anaye enable mambo kwenda. The teachings are done by him in the mighty name of Jesus Christ. Wacha akatawale akaniongoze. Hatua ya tatu ni kuwa anza mfungo wako na maombi kwa msamaha. Usamea watu mpendwa. Usiingie katika mfungo ukiwa na ukiwa yani umeshikilia visasi, umeshikilia chuki, uko na ghadhabu, hasira, mtu fulani alinikosea, ninalipiza, naenda kulipia. Hapana. Kuwa mpole, maana Roho Mtakatifu ni wa kiasi, self control. Forgive everyone, samea kila mtu aliyekukosea, msamee, usamee aliyekukosea, ukuwe utengeneze njia zako na watu, kama ni madeni ya watu ukalipe, kama ni kitu chochote ulichukua ukalipe. Kama utataka more information about kusamehe, utasoma kitabu cha tuseme Luka, utasoma kitabu cha, hiyo ni hatua ya tatu, kusamehe. Utasoma kitabu cha Marko 11:25, Luka 11 mstari wa 4, Luka bado sura ya 17 mstari ule wa 3 na wa 4, inaongelea kuhusu msamaha. Samea wote waliokukosea na release people, samea wote na uombe msamaha kwa wale ambao umekosea, uregeshe vitu vyote mpendwa. Alafu baada ya hapo omba Mungu akujaze na Roho Mtakatifu, maana bila Roho Mtakatifu majaribu yanapokuja unaanguka. Siku ya kwanza Roho Mtakatifu, siku ya kwanza, sorry, siku ya kwanza kama hauna ubatizo wa Roho Mtakatifu, majaribu yanapokuja, ndiposa unaona wengine siku ya kwanza ameshaanguka katika majaribu. Alikuwa amechukua ni siku 3, siku ya kwanza anashtukia amekula ama kitu kinatokea ghafla. Haujaomba Roho Mtakatifu akaongoze steps zako. Uache Mungu mwenyewe ashughulike, maana kuna majaribu ya dunia, kuna mambo ya kidunia mengi ambayo yatakupa muda, hard time. Mpendwa, ninasisitiza hii dunia iko na mambo mengi ambayo yanaweza kukuharibia mfungo. So ni muhimu sana kualika uwepo wa Roho Mtakatifu. Wacha Roho Mtakatifu mwenyewe akatawale katika huu mfungo. Unapoenda usiende na akili zako wala mawazo zako. Amen. Soma Waefeso, kuongelelea kuhusu Roho Mtakatifu kutawala, kujazwa na Roho Mtakatifu. Soma Waefeso sura ile ya 5, mstari ule wa 18, na usome pia Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 14, na usome pia waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya 15. Mpendwa, after kujazwa, mpe Mungu maisha yako. Kiri kuwa yeye ndiye Bwana na Mwokozi, mpe maisha, mpe Yesu Kristo maisha yako. Yaani hapa ni kuchukua hatua like unaanza upya yani kuokoka upya. Amen.
Unaokoka upya ili Mungu atawale, yale ya kale yapite. Remember hii hatua umeomba msamaha, umejitakasa. Sasa mwalike Roho Mtakatifu na useme kuwa Yesu, wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakataa kutawaliwa na mambo ya kidunia ambayo ni ubatili, matamaa za dunia, kama Warumi 12 mstari ule wa kwanza hadi wa pili inavyosema, tusi respect the voices of the world, tusienende katika jinsi dunia inavyoenenda. Hapa nitafunza mtu kitu. Unapoingia kwa mfungo ukaanza kuangalia movies za kidunia, ukaanza kufuatilia michezo ya kidunia, ukianza kufuatilia nyimbo za kidunia, ushaanguka. Maana umetii sauti ya ulimwengu, umetii sauti ya kidunia. Hauenendi katika roho, bali unaenda katika mwili na mawazo na fikra. Wacha mambo yote ya kidunia. Roho Mtakatifu anapotawala atakuachisha yote ya kidunia. Amen. Na utaendelea katika mfungo wako, na mfungo wako na maombi yatakuwa ya maana. So sifu Mungu after kusema yeye ndiye Bwana na Mwokozi, msifu katika hii hatua ya tatu bado. Msifu, mpe sifa zote, mwambie jinsi kazi zake na ukuu na utukufu ulivyo wa maana. Anza wakati wako wa mfungo na matarajio. Enda katika mfungo wako. Imani ni kitu ya muhimu mpendo. Usiingie katika mfungo bila imani. Mfungo wako utakuwa ni wa hasara na utaharibika. Amen. Anza mfungo wako na matarajio kama vile Waibrania 11 sura ya 11 mstari wa 6 inavyosema, tuanze na moyo wa kutarajia. Usiingie katika mfungo na ilhali umekata tamaa tayari, si kujibiwa yale maombi ya mfungo. Sasa hii hata ninaingia tu juu kuingia, nitaingia tu juu pia watu wanafunga, Mungu hawezi zuia, lakini ninaingia tu nione kama atajibu ama asipojibu. Yaani ushakatiza kazi ya Mungu. Aya, mfungo wako utakuwa ni hasara, maana usha underrate, usha underrate Mungu, ushamweka Mungu kazi yake, umeona si ya muhimu, usharudisha chini, so haitakuwa na maana yoyote. Amen. Mfungo hautakuwa na maana na nani. Usipuuze maanani ya kiroho, mazoezi ya kiroho. Like shetani huwa anakuja kujaribu. Ukisoma Galatia 5:16, mstari wa 16 hadi wa 17 inasema kuna nini za mwili, tamaa za mwili, chuki, ugomvi. Usiende katika vikao mpendwa. Umefunga lakini uko katika vikao. Umefunga lakini uko kila mahali unapatikana. Mahali penye kuna maovu uko, mahali penye kuna uasherati uko. Uangalia mambo ya kidunia ambayo haifai humo. Yani vitu, yani umefunga lakini uko katika umekaa vikao na walimwengu, umekaa vikao, umeweka chuki, mnatusiana, wewe ndio wa kwanza kuinua mdomo. Au ina maana una ubatizo wa Roho Mtakatifu mpendwa. Tafuta sana uwepo wa Roho Mtakatifu. Tafuta sana kujua hatua hizi, ndipo unapokaa chini na kufikiria, uambie Mungu tawala mwenyewe, maana mimi siwezi bila wewe. Tamaa za mwili zitanikatiza, tamaa za mwili zitafanya nini? Zitafanya mfungo wangu usiwe na maana. Ni hapo tu nitabaki kwa hatua ya tatu, maana sitaki kufanya video ikawa mrefu na boring. I just want to be clear and so that someone can get something. Amen. Mbarikiwe sana. Please share, like, subscribe, support me, and God will surely continue